Agizo hilo limetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya alipotembelea skimu ya umwagiliaji na kubaini uharibifu wa miundombinu katika skimu hiyo inayowanufaisha wakulima zaidi ya 1000.
Nchi hao wameniomba kwamba namna gani sasa sisi Wizara ya Kilimo tunaweza tukasaidia ili kuweza kutatua hili tatizo lao, kwa maana ya kuweza kuziba ili eneo ambalo limeathiriwa kwa kubomoka. Maagizo yangu ni kwamba ndani ya wiki 2 wataalam kwa maana ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, na nimekwisha toa maagizo kwa mkurugenzi mkuu kwamba alete mitambo hapa ambayo sasa hiyo mitambo itatumika kwa ajili sasa ya kurejesha udongo na kuweza kuziba hili eneo ambalo si eneo kubwa katika hilo. Kwa hiyo nimemwagiza aangalie ni mitambo gani ambayo inafaa katika hili eneo na kwa kiasi cha kuangalia pia na mazingira halisi ya utendaji kazi, ili ndani ya wiki moja hiyo mitambo imekwisha fika hapa, na kitakachofanyika ni kwa maana kwamba tume itashirikiana bega kwa bega pamoja na umoja wa wakulima wadogo wadogo wa mpunga wa eneo hili la Dakawa ili sasa tuweze kufanikisha hili lengo, na ndani ya kipindi kifupi hili tatizo litakuwa limetatuliwa kwa kushirikiana kati ya huu umoja wa wakulima wadogo wadogo wa mpunga pamoja na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Kwa upande wao wakulima wameelezea jinsi wanavyonufaika na skimu hiyo ya umwagiliaji, huku kaimu mkurugenzi mkuu Tume ya Umwagiliaji David Kahali akieleza utekelezaji wa agizo hilo ndani ya muda uliopangwa.
Baada ya kuboresha miundombinu, kwanza tunafika haraka upesi shamba, kwa sababu tunakuja kwa usafiri wa aina yote, iwe baskeli, iwe pikipiki, iwe gari, ya aina yote inafika. Pale awali ilikuwa huwezi kufika, labda huku kwa trekta tu, na mpaka trekta ilikuwa ngumu kupita. Kwa hiyo ni manufaa ya kwanza, miundombinu imeboreka. Lakini pili, maji yanafika kwa wakati. Sasa hivi unaona ile pampu moja inayopampu kutoka kule, kutoka pampu mpaka hapa ni zaidi ya kilomita 16, lakini maji yanafika kwenye mstari huu, yanafika kwenye mstari ule kule mwingine. Kwa hiyo manufaa yetu ni kwamba tija shambani imeongezeka kwa sababu tunafika kwa wakati na maji yanafika kwa wakati.
Tume ya Umwagiliaji tutaleta wataalamu wetu kwanza, itakuwa ni hatua ya kwanza. Tutaleta wataalamu hapa waje wafanye tathmini ya namna gani ili eneo ambalo litakavyoweza kurekebishwa. Baada hapo tutakaa na chama cha WAKUDA kuona namna gani tuweze kutekeleza hilo agizo kwa haraka kadri inavyowezekana.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, ni mimi Vedasto George.